Uhali gani mfuatiliaji wa masomo ya tiba asilia kwa kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mtitu Tiba Asili hapa YouTube, napatikana kwa jina la Dr. Mtitu Tiba Asilia. Basi kama wewe bado hauja subscribe kwenye chaneli hii, basi jitahidi uweze kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mapya ambayo nitakuwa na posti kila siku, lakini pia uweze kupata masomo yote ambayo na posti kupitia chaneli hii ya YouTube ya Dr. Mtitu. Basi leo nimekuletea mwendelezo wa masomo. Basi Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi fika ofisini kwetu. Lakini wewe ambaye upo Dar es Salaam hapa hapa, unaweza ukafika ofisini kwetu Gongo la Mboto. Lakini wewe ambaye upo nje ya nchi, unaweza ukaja pia Tanzania, lakini pia unaweza ukaweka oda na ukatumiwa unayohitaji, bidhaa gani ama dawa gani ambayo unahitaji. Basi leo nimekuletea somo hili hapa. Katika dawa za asili kuna maajabu mengi sana. Katika tiba asilia kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha na vinahitaji kupekua na kuweza kupata ufafanuzi. Huwezi kujua kilichopo chini ya uvungu bila kuingia kwenye uvungu na kuweza kukitafuta na kukipata na kukitambua ni nini. Basi leo nimekuletea dawa hii inaitwa SPIRITUAL WATER. Spiritual water, haya ni maji ambayo yana maajabu makubwa sana. Maji ya kiroho ambayo yana maajabu makubwa sana. Spiritual water hii utaitumia kwenye kazi zifuatazo. Utaitumia kwenye kazi za mvuto, utaitumia kwenye kazi za kusafisha ama za kufungua mwili. Lakini pia utatumia kwenye kazi wale madalali ambao wanauza nyumba, au wewe mwenyewe mwenye nyumba yako unataka kuuza nyumba yako lakini ni muda mrefu imegoma kutoka, basi utatumia maji haya spiritual water, utasafishia mule ndani ya nyumba yako na nje ya nyumba yako ili kuweza nyumba hiyo kuweza kuuzika kwa haraka. Lakini pia unaweza ukatumia haya maji kwenye chombo chako cha usafiri. Wewe ambaye unafanya kazi ya taxi driver au bodaboda, unaweza ukasafishia ukaoshea ile chombo yako na ikawa vizuri. Lakini pia wewe ambaye unafanya biashara, biashara zimegoma, basi utachukua spiritual water na utanyunyuzia kwenye biashara yako. Kama ni sehemu ya frame, basi utapigia deki kwenye biashara yako. Lakini pia utakuwa unaoga wewe mwenyewe ambaye unafanya hiyo biashara au anayeuza katika hiyo biashara anaweza akatumia kuoga. Hii inaweza kutumika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana nimesema itaingia kwenye mvuto, itaingia kwenye kufungua riziki zako, itaingia kwenye kumuosha mtu ambaye ana nuksi au amechafuliwa na watu, au amechafuliwa na wachawi, au amechafuliwa na watu wabaya. Wote mtapata faida kwa kupitia spiritual water. Wewe ambaye upo nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam, basi unaweza ukafika ofisini kwetu. Lakini pia kama utayahitaji, yapo mengi kwa jumla na rejareja. Lakini pia bila kusahau mafuta yetu pendwa ya Sad Eye yapo, lakini pia mafuta yetu pendwa ya mvuto yapo, na mafuta yetu pendwa ya Spiritual Awakening pia yapo, yanapatikana ofisini kwetu. Lakini pia bila kusahau dawa yetu ya vidonda vya tumbo, dawa yetu ya kisukari, dawa yetu ya pressure, dawa yetu ya bawasiri, hizo dawa zetu kiboko sana. Lakini pia dawa ya kutoa uchawi mwilini pia ipo. Lakini pia bila kusahau fusho letu kali la kimbunga linapatikana ofisini kwetu. Bila kusahau mafuta yale mazuri kabisa ya nyota yanapatikana ofisini kwetu. Lakini pia mafuta ya ulimbo yale kiboko ya mvuto, mvuto wa mapenzi yanapatikana ofisini kwetu. Karibu sana ndugu zangu, karibu sana kwa wote ambao mnanifuatilia kwa kupitia chaneli zangu za YouTube, lakini pia chaneli zangu za Instagram, TikTok na Facebook kule. Usisahau kunifollow kwenye sehemu zangu zote hizo ambazo na posti.